Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV, endelea kutufuatilia kwa update nyingi kibao. Tupo Buffalo na hapa kama mnavyoona, yes, tuna shemeji mpya town hapa Buffalo. Brother amechukua jiko kama Waswahili wanavyoongea, amechukua jiko na sasa hivi katuletea shemeji mpya Buffalo. Yes, naongea nao mawili matatu kuhusiana na mahusiano yao yalikuwa vipi mpaka kuja kufika siku kama ya leo. Inakuwaje bro?
Poa poa.
Salama kabisa.
Salama, fresh.
Kwanza, okay, unajisikiaje siku ya leo kufika na kuwa pamoja kama hivi ninavyowaona, unajisikiaje kwanza before kabisa hujajitambulisha?
Ewa, naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu hii ilikuwa yani heka heka na Mungu ameitimiza.
Okay, jitambulishe basi kwa wale wasiokufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Seba Sebastian. Yep.
Yes, nirudi kwako, naitwa nani?
Tunda.
Okay, bro, nahitaji tu kufahamu kwa uchache sana safari yenu ya mahusiano mpaka kuja kufika siku ya leo, labda mahusiano yenu yana muda gani, mlianza mwaka gani, mambo kama hivyo, na ili kuwaje? Yeah, unaweza ukachukua mic.
Yeah, sisi tulianza mahusiano yetu 2023. Yeah, na tulikutana Instagram, I believe. Yeah, ndo kwenye nilionea moto wangu.
Okay. Yes, kama ulivyosema ulivyoona moto wako. Yes, nirudi kwako zaidi. Kama alivyosema alikucheki DM pale pap akasend. Kulikuwa urahisi gani? Kwanza kwa sababu asilimia kubwa wanawake kujibu DM inakuwa ni kasheshe sana. Mpaka uandike sana. Wewe kwako ilikuwaje? Kulikuwa urahisi gani? Kwa uchache tu.
Ilikuwa ngumu cause sikuwa na trust wanaume.
Kwa mpaka kuja kujibu DM na kuanza mahusiano, nini labda ambacho kilisababisha zaidi? Ongea, ongea, kuwa free, maya, kuwa maya, natakiwa uwe kuwa na amani, yani ulishafika hapo.
Nilikuwa bado sijaenda kwake na like kwake page. So nikaenda kisha ndo nikaenda kamtest back.
Okay. Oh, baada ya kufuatilia page ndo mambo kama hayo. Yes bro, safari yenu ya mahusiano mpaka leo kabisa kufika, labda kuna changamoto zozote pale, kuna ile kuachana, kurudiana, hiyo haijatokea kwenu ama vipi?
Naweza nikasema tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu hiyo haijawahi tokea na ndio maana leo tuko hapa. Ogopa sana mahusiano ya kuachana tena mnarudiana. Huwa kuna wakati tu mtaachana na lote, lakini mahusiano kama hayo sisi hatuhusiki nayo na hatujawahi kuwa nayo. Yeah.
Yes, unajisikiaje wewe kama wewe kukaribia Buffalo siku ya leo kutimia, unaweza ukaiongeleaje siku ya leo kabisa? Sasa hivi unatoka Des Moines, sasa hivi upo Buffalo.
Niko na furaha.
Yes, una ujumbe gani kwa kijana hapo, kwa mme wako sasa hivi? Una nini cha kumwambia?
Nampenda
Kwa kweli, kwa kweli.
sana.
Hatutegemei kuja sijui wana miezi ngapi tu sasa hivi mambo yamekuwa kasheshe.
Hakuna kuachana.
Wow, hongera kwa hilo, hongera bro. Na labda naona chochote cha kushare. Nimeona nisiwaulize mambo mengi kwa sababu labda kuna watu hapo wanasubiria waingie waje wakamwimbie mai ya mambo kama hayo, so muda wetu mmetubana sana. Kwa hiyo naona ujumbe gani kwa mwenzi wako hapo?
Yeah, mke wangu amefika kwenye mikono mizuri, nitamlea, nitampenda kama mke wangu. Yeah, na iko salama, iko salama, ndo wangu.
Uhakika huo.
Yeah, ndo wangu. Yeah.
Yeah, asante sana, asante sana watazamaji wa Didas TV. Kama ulivyo sikia mawili machache kutoka kwa New Couple in Town, Buffalo, New York, shemeji kaingia, tusubirie tu kusongewa nini, mambo kama hayo. Basi ongereni sana na niwape maisha mema ya ndoa.